Sababu nilipokuja napokutazama pale nikaanza kuona sawa majina.
As I see you, I
I don't know these things.
see names.
Sasa mimi sio mlevi sijui. Lakini kanaona majina ya drinks, vinywaji.
I see names.
Sijui hizi Serengeti, sijui Heineken, sijui Spirit zimefanya nini? I don't care.
Thank you.
What?
Thank you.
Heineken, okay. Kikubwa sana ambacho kwako Mungu anaenda kukifanya.
What's great thing God is going to do for you?
Kwa sababu kwanza shetani alikuwa anataka afanye kitu kinaitwa operation to you.
First, they want to do something called an operation to you.
Operation. Na nikisema operation, I'm talking about operation threaten to destroy you. Sio kama unanielewa? Ushaifanya operation?
Ndio.
Okay. Sasa imagine right now as I'm speaking. Kwa sababu Mungu, hata kama Mungu amekubariki na mapacha, twins, si ndio?
If God has blessed you with twins,
Do you have twins? A boy and a girl.
Amen.
Umewapata hivi karibuni.
you have only recently gotten them.
Operation yako ilikuwa inahusiana na nini? Ndio hiyo.
Mm.
Oh.
Amen.
All right. Sasa nisikie. Una mpango wa kupata nyingine?
Now listen. Do you plan on getting another?
All right.
Yeah.
This time hamna operation.
This time there's no operation.
Hiyo imeishia hapo. Kwa nini nimesema? Kwa sababu hata hawa waliopata kama operation inayofuata ilikuwa ni nimwambia operation, shetani anataka afanye kitu kwenye operation.
The devil wanted to do something through operation.
Amen.
Kwa tuna cancel. Number one problem inakuwa settled leo.
We are cancel it.
Amen.
The first problem is going to be settled here.
Kama unataka another fruit of the womb, mtoto mwingine, itakuwa safest delivery.
If you have another fruit of the womb, it's going to be the safest delivery.
Delivery ambayo uta relax kuliko zote.
It's going to be.
Imagine. Imagine. Muda mwingine unaweza ukaa na mtu hata jina lake zuri kabisa.
At that time, you can say his name is good.
Kwa mfano unaweza kukuta mtu anaitwa Abraham, unaweza kukuta mtu anaitwa Moses, lakini unachofanya hata umkaribii Musa.
Person called Abraham, it's called Moses. But what you do?
Kwanza unaitwa nani wewe mwenyewe binafsi?
Naomi.
What's your name?
Naomi, imagine. Sababu mimi naona jina zuri, it's a biblical name. Kama jina lako lilivyo.
You can say physical as your name is.
Naomi. Wow, what a name. Huyu Naomi huyu. Ukimwangalia kwenye Biblia,
If you see in the Bible, the person called Naomi, she was a very smart woman.
alikuwa very smart woman. Very smart woman. Kwa sababu wewe pia una wisdom kama Naomi kwenye Biblia.
Amen.
Because you also have wisdom.
Mtu anaweza akamfuata na akamuomba ushauri. I'm telling you. Sababu Naomi alikuwa anashauri watu, alimshauri Ruth mpaka akapata Mungu.
Amen.
That is the same anointing on you. Yaani unaweza ukamsikiliza ukasema huyu anaweza akaniambia kitu. Do you have friends?
Yes, I have.
Wanakuwatazamia juu. Hai. Na muda mwingine unawashauri. Okay.